Mambo fresh.
Fresh fresh.
Waitwa nani wewe?
Mimi kwa jina naitwa Isa Tofiki Mzera.
Oh, Isa Tofiki Mzera.
Ndiyo, ndio.
Unatokea wapi?
Natoka upande wa hapa Kongowea sokoni.
Ah, Kongowea sokoni.
Ndiyo, ndio.
Okay. Sasa bro, wajishughulisha na nini?
Mimi shughuli zangu ni mtu wa vibarua, fanya vibarua.
Oh, oh.
Vibarua hivi vya nyumbani.
Oh.
Ndiyo.
Sasa hiyo ni kama kufua ama kufyeka fyeka ama kuosha vyombo.
Na ndiyo, kufua, kuosha vyombo, kupika, kazi za nyumbani ndo mimi nafanya.
Haukuna kazi yote yenye ulisomea?
Kazi zangu ndo hizo, ndo nimesomea huku huku Nyali.
Oh, ulisomea Nyali.
Nimesomea Nyali.
Oh, ulifika kidato cha nne ama class 8?
Kusema la kweli, mimi nilifika darasa la nane.
Oh.
Sina school fees sasa.
Oh.
Kabi.
Na madha buda wazima.
Madhangu alidedi pia budangu alidedi juzi.
Pole pole bro. Juzi tu.
Juzi juzi tu, hata ni one month imeisha.
Ah, pole pole. Alafu nikuulize uko na wife?
Kwa sasa sina wife, wife wangu tuliachana naye akaenda kwao bara na mtoto wake.
Kitambo ulikuwa na mtoto mmoja?
Ndio, nilikuwa na mtoto mmoja na alienda kama 2 years ago kitambo.
Oh.
Ndio, ndio.
Na sasa una mpango gani? Utaenda mchukua mtoto ama utarudisha wife nyumbani?
Sasa hivi mambo yangu si mazuri, bado nang'ang'ana na vibarua, natafuta senti sana, nikipata senti ndio nimfate bara kule shambani nikamchukue.
Oh.
Ndio, ndio.
Sasa watu huwa wanasema sometime unagonga magari unaomba hela. Wewe hiyo ni kweli?
Ni ukweli huwa naomba hela saa nyingine kama nimekosa kibarua, huwa nawaambia wenye magari wanisaidie.
Na wanakupatia?
Saa nyingine wananipa 50, 100, 200, ndo naenda najisaidia nyumbani.
Si huwa unawaambia wakupatie kazi?
Huwa nawaambia wanipe, ndo sasa huwa wananipigia simu wananiita nyumbani, njoo utufulie ama upige slasha ukate maua kule Nyali.
Oh.
Ndio.
Sawa sawa. Na sasa ulikuwa unaenda wapi?
Sasa ndo naenda huko pia kufua nguo hapa Nyali hapa juu karibu na show gate B pale.
Oh, karibu na show.
Eh, karibu na show pale.
Unaona kulipa vizuri.
Wananilipa.
Sasa ukilipwa hivyo pesa unaifanya?
Huwa naenda kuweka nyumbani. Sasa nikikosa kibarua ndo ile pesa yanisaidia polepole, kama hakuna kazi hivi ndo natoa kama 200 nakula, basi hivyo hivyo siku inaisha.
Hauna mpango wa kama kusave pesa vile?
Ndio nao mpango wa kusave,
Fungua account alafu wewe una save polepole.
ndio nilikuwa nataka kufanya hivyo, lakini mi mshahara wangu bado uko chini. Kwa siku nalipwa shilingi 350, ile nikifua nikimaliza napewa 350, bado mshahara wangu uko chini. Ndio.
Eh, noma.
Mambo noma sasa hii
Sasa una mpango gani sasa na maisha yako?
maisha yangu mimi sasa hii nataka nipate pesa nzuri, ushaona, nikamchukue mke wangu kule nje nikae naye fresh, tupangishe nyumba tuishi fresh, tuwe tukipika tukila fresh, raha starehe.
Kwa na mtoto wako pia.
Na mtoto wangu wa kisichana aitwa Mariamu.
But kuna mahali umerent nini?
Nimerent hapo karibu na Kongowea sokoni.
Oh, mtoto wetu wa Mariam.
E, na, Mariam.
Eh, mashallah. Na umefunga bro?
Ame sikufunga kwa leo, kusema la kweli sisikii.
Umeacha siku ngapi?
Nimeacha kama siku 10 hivi, siku nyingi sana nilikuwa sisikii poa.
Eh, siku nyingi. Ulikuwa usikii vizuri ama? Sasa Idi wapi Idi?
Idi hapa hapa nyumbani tu.
Ushanunua kanzu ya Idi
Kazi ya Idi ninayo na kofia na kitambara kile cha joo.
na kofia na kitambara kile. Au sio?
Kweli kweli,
Sawa bro, nitakutafuta tufanye interview zaidi. Naona mvua yatukoroga, lakini wewe nitakuinda, si ndio?
ndio. Hamna no.
Kuwa na siku njema, sio?
Sasa.
Ah, shukrani.